Akasema watu wanaabudu mti, leo ninakwenda kuukata na shoka yake. Fika njiani akakutana na shetani. Ambia ndio ndio ukata mti bwana. Ambia huwezi kuukata. Wakapigana kwa sababu bwana alikuwa na nia njema na tauhidi, akampiga. Akamwambia basi usiwe na wasiwasi, mimi sikuwezi wewe, lakini nakuomba kitu kimoja tu, usiukate huu mti. Watu nasema hapana, watu wanauabudu. Ambia basi chukua hela hizi, alafu uache leo tu. Akafikiria, si leo tu, kesho ninakuja kukata. Jamani, umepewa hela nyingi, wataka kuondosha shirki leo. Kwani lazima iondoke leo shirki? Sitaondoka hata ni kesho. Kapewa hela, akapokea. Kafanya vibaya jamani? Ha? Kafanya vibaya? Akaona achukue kesho hata ukata. Kapokea hela kena zake. Asubuhi katoka, kafika njiani, wewe bado nini? Akapewa hela tena. Sema haina shida, huyu atamaliza hela tu, mimi nitaukata mti. Mwisho kumbe ana kitu anakilenga. Kaenda naye mpaka mwisho, usipate shida wala wewe ukiamka tu fungua mto wako, nitakuwa nishakuwekea. Basi akawa jamaa amepata mtaji, akiamka tu afungua. Ajue kile itakapokuwa ipo siku. Alafu pia jamani, kwani shirki lazima uiondoe wewe? Unajua kuna ile njia unaweza kujipa matumaini, sio lazima kuiondoa wewe nini hivi. Siku hiyo afungua, baada ya masiku mengi afungua hakuna kitu. Jamaa hajaleta hela huyu. Siku nyingine afungua hajaleta hela, kama siku tatu jamaa akatoka na shoka. Kutana naenda wapi ndio ukata ule mtu. Kwa nini? Una siku ya tatu leo huja unaletea hela. Akaona sasa nishafika nukta yangu, leo nampiga huyu. Kwa sababu anatoka kwa sababu hajaletewa hela. Sio kwamba anatoka kwa ile nia ya mwanzo kwa ajili ya Allah. Na kweli akapiga. Kuna hatua taratibu. Na mara nyingi sana kama wewe hujipelelezi, kuna maeneo shetani anakuchezea. Wallahi. Angalia tu katika maisha yako, kuna maeneo shetani ameweka matundu mengi sana yazibe. Utaona jambo dogo, akufungulia mlango mdogo mdogo tu. Kwani hili sio baya. Hili tu. Lakini taratibu anakupeleka sehemu anatoka. Naomba niishie hapa. Jazakumullahu khairan. Wa rahmatullahi wa barakatuh.